Siku moja watoto wawili watukutu walikwenda kuiba. Watoto wale watukutu walikwenda kuiba sokoni. Walipofika sokoni, walikwapua kapu la samaki wakakimbia nalo. Wakaambizana ya kwamba wachague sehemu ambayo watakwenda kujificha, wagawane samaki wale pasipo mtu yoyote kuwaona. Wale watoto watukutu wakiwa hawana haya wala uoga, wakachagua kwenda kugawana samaki wale katika viwanja vya makaburi. Walipofika kwenye lango la makaburi, wakati wakiruka ukuta waingie ndani, wakaangusha samaki wawili pale mlangoni. Lakini kwa hofu watu wasije kuwaona, wakakimbia wakaruka kuingia ndani ya makaburi pasipo kuwaokota wale samaki, wakawaacha pale pale. Wakaenda zao na kuingia mpaka katikati ya msitu wa makaburi, kisha wakaanza kugawana. Wakagawana wakihesabu, mmoja wa kwako, mmoja wa kwangu, mmoja wa kwako, mmoja wa kwangu. Wakati wakiendelea kugawana samaki wale, katika njia inayopita kando ya yale makaburi akapita mlevi. Mlevi yule akasikia sauti zikitoka katikati ya makaburi zikisema, mmoja wa kwako, mmoja wa kwangu, mmoja wa kwako, mmoja wa kwangu. Mlevi akastuka mno, akatoka mbio kwa hofu. Mlevi yule alikimbilia katika kanisa. Alipokwenda kanisani, akamfuata mchungaji na kumwambia, shetani na Mungu wapo makaburini pale, wanagawana roho zilizopo pale makaburini, wanaambizana kabisa, mmoja wa kwako, mmoja wa kwangu. Namna hiyo wanagawana. Mchungaji akastaajabu kwa habari hizi alizoletewa na mlevi, kisha akamwambia, hebu twende nikakione na kuthibitisha hiko ulichosema umekisikia. Wakaambatana wote mpaka pale makaburini. Walipofika pale, wakiwa pale mlangoni, wakazisikia sauti zile zikiendelea kuhesabu kwa kugawana, mmoja wa kwako, mmoja wa kwangu. Wote wawili wakatupiana jicho la kutazamana, je, ninachokisikia na wewe unakisikia hivyo hivyo? Wale watoto wawili watukutu wakaambizana na wale wawili waliopo pale mlangoni, mmoja wa kwako, mmoja wa kwangu. Ha, mchungaji na yule mlevi wote wakahamaki kwa taharuki kubwa, wakatimua mbio. Aibu zaidi ni kwamba mchungaji alikuwa mbio zaidi ya mlevi. Hadithi hii ina funzo kubwa sana. Funzo katika hadithi hii ni kwamba wenye tamaa na wenye kufanya wizi hawana aibu, na wao tofauti yao kubwa na wasionacho ni kwamba hawana uoga. Taishia hapo tu, lakini kamata funzo hili vizuri, litakufaa kesho. Karibu kuitazama sehemu ya pili ya simulizi ya wafalme wa biashara ya madawa ya kulevya Afrika, simulizi inayoambatana na historia ya nchi ya Guinea-Bissau, taifa dogo lililoitetemesha dunia kwa biashara haramu ya madawa ya kulevya. Inaitwa the First African Narco State.
The Storybook.
Baada ya Jeneral Nawaye kuuawa kwa bomu alilotegeshewa ofisini kwake, Rais Vieira ambaye alikuwa ni hasimu wake wa waziwazi alitoa matamko ya kujisafisha akikanusha kuhusika na mauaji hayo. Rais Vieira inaaminika alifanya hivyo ili kuepusha kuwindwa na watu wa Jenerali Nawaye kwa lengo la kulipiza kisasi, hasa akitegemea watakuwa ni watu kutoka jeshini. Na alikuwa anajua kwamba hilo linawezekana kwa asilimia kubwa sana. Hata mataifa ya kigeni yaliona hivyo. Kwa mfano, Angola kupitia ubalozi wake hapo Guinea-Bissau walikuwa tayari kumpa hifadhi ndani ya jengo la ubalozi mpaka pale upepo mbaya utakapopita. Ila Rais Vieira alikataa kwa kuhofia itatengeneza mazingira rahisi zaidi ya kupinduliwa na kutolewa madarakani. Na kumbe ni kweli, wakati huo kikao cha siri kilikuwa kikifanyika baina ya maafisa waandamizi wa jeshi ambao walikuwa watu wa karibu sana na Jenerali Nawaiye. Mfano, alikuwepo Ibrahima Papa Kamara, wakati huo tayari alishakuwa mkuu wa jeshi la anga. Pia alikuwepo Jenerali Antonio Injai ambaye miezi michache nyuma alipandishwa cheo na kuwa naibu mkuu wa majeshi. Wakawepo na maafisa wengine wa jeshi wengi. Wote kwa sauti moja wakakubaliana kulipiza kisasi kwa kumuua Rais Vieira, wakiamini ndiye aliyemuua Jenerali Nawaiye. Kesho yake ikiwa ni Machi 2 mwaka 2009, kundi kubwa la wanajeshi likavamia makazi ya Rais Vieira. Safari hii wakakizidi nguvu kikosi chake cha ulinzi na kumkamata Rais Vieira akiwa hai. Wakampiga sana na kisha kummalizia kwa kumtandika risasi. Hivyo wakamuua. Nchi ikatingishika na kuamini jeshi limetekeleza mapinduzi. Ila siku hiyo hiyo msemaji wa jeshi akaongea na vyombo vya habari na kusema hakuna mapinduzi ya kijeshi. Mauaji hayo lengo lake halikuwa mapinduzi, na kinachofuata sasa katiba itafuatwa na spika wa bunge atachukua nafasi ya urais wa nchi hiyo. Ataishika kwa muda nafasi hiyo mpaka pale uchaguzi mkuu utakapofanyika na kupatikana rais mpya. Basi Bwana Raimundo Pereira aliyekuwa spika wa bunge akaapishwa na rais wa mpito, huku akijua kwa jinsi nchi ilivyo ana kibarua kigumu mbele yake. Mkuu wa majeshi mpya akawa Jenerali Zamora Induta, na Injai akaendelea na nafasi yake ya kuwa msaidizi wa mkuu wa majeshi. Kwa upande wa biashara ya madawa ya kulevya haikutingishika, ila kulikuwapo na mabadiliko ya makundi ya wanufaikaji. Sasa makundi mengine yote yakawa yamekufa, likabaki kundi la vigogo wa jeshi tu. Hao pekee ndio wakasalia kuwa wanaonufaika na biashara hiyo haramu ya madawa ya kulevya. Kuanzia wakati huu ikawa kwa 100% biashara haramu ya madawa ya kulevya Guinea Bissau imekamatwa na vigogo hao wa jeshi, na kama kuna wengine waliokuwa wakiambulia chochote kitu, mfano rais wa nchi hiyo na wengineo, basi hawa vigogo wa jeshi ndio walikuwa wanaamua wawapoze vipi. Tofauti na ilivyokuwa zamani, hawakuwa na mgao rasmi, walikuwa wakipewa chochote kinachoamuliwa na hawa vigogo wa jeshini. Na sasa magenge ya biashara za madawa ya kulevya ya kutokea Venezuela nao walijumuika baada ya kuona mafanikio ya ruti hiyo mpya ya Afrika. Kwa hivyo sasa kukawa na magenge kutoka Colombia na Venezuela. Kwa hivyo biashara hii haramu ikawa inazidi kushamiri. Na magenge hayo yakaendelea kusimamia usafirishaji wa madawa hayo kuanzia mwanzo yanapotoka kwao na mpaka mwisho yanapofika kwa mteja, na Guinea Bissau kubakia kwenye nafasi yao ile ile kama zamani, wakisaidia logistics za hapa Afrika kutokwama. Wakati huu biashara ikachanganya zaidi na zaidi hadi kiasi ikachangia kukua kwa pato la taifa la Guinea Bissau, na pia ikawa moja ya sekta inayotoa ajira nyingi katika nchi hiyo, ingawa hazikuwa ajira rasmi zinazotambulika kwa sababu hazikuwa ajira halali. Baada ya uchaguzi mkuu uliohitimika mwezi Julai mwaka 2009, kukapatikana rais mpya Bwana Malam Bacai Sanha, yule aliyeshika nafasi ya pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 nyuma ya Vieira. Na alipoingia madarakani hakufanya mabadiliko yoyote jeshini, kwani alitambua nguvu waliokuwa nayo jeshi na alihofia kuanzisha uhasama nao itamfanya aongoze nchi akiwa amekalia kiti cha moto. Huo ulikuwa mwendelezo wa serikali kuwa chini ya unyayo wa jeshi nchini humo. Na hata ahadi yake aliyokuwa akiitoa kipindi cha kampeni kwamba atapambana na wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya ilipotelea hewani na kuonekana ilikuwa ni siasa tu aliyoitumia kumsaidia kutafuta njia ya kuingia Ikulu. Huko Gambia, Rear Admiral Nachuto akapakumbuka nyumbani. Akapiga darubini yake na kuona ni muda sahihi kurudi kwao Guinea Bissau, kwa sababu hasimu wake aliyemfanya akimbie nchi, Rais Vieira, ameshakufa. Ingawa kesi yake ya kutekeleza jaribio la mapinduzi bado ilikuwepo katika mahakama ya kijeshi.
Mwezi Disemba mwaka 2009, Rear Admiral Nachuto akaanza safari ya siri bila kumshirikisha yoyote huko kwao Guinea-Bissau. Hakumshirikisha hata Indjai, japo alikuwa swahiba wake. Akaamua aende zake tu kimya kimya. Akaenda na kufika salama mji wa Bissau ambao ndio mji mkuu wa nchi yao. Tena alifika bila kushtukiwa na yeyote, na moja kwa moja akaenda ofisi za Umoja wa Mataifa na kuomba hifadhi ya ukimbizi. Akalenga akae hapo chini ya ulinzi wao Umoja wa Mataifa kwa muda, katika kipindi ambacho alilenga kushughulikia na kuimaliza kabisa ile kesi inayomkabili, ili baada ya hapo awe huru kuishi hapo kwao, na kama ikishindikana atarejea tena uhamishoni nje ya nchi. Serikali ya Guinea-Bissau ilipojua juu ya kurudi kwake, wakauomba Umoja wa Mataifa imkabidhi kwao Rear Admiral Nachuto ili kesi yake isikilizwe na ahukumiwe kwa kosa lake la kufanya jaribio la mapinduzi. Ila ikawa jambo gumu kwa Umoja wa Mataifa, sababu wanabanwa na sheria, kwani sheria zinawataka kumlinda mtu kama Nachuto anapokimbilia kwao kuomba hifadhi. Na hiyo ikawakasirisha sana serikali ya Guinea-Bissau, na walichofanya ni kuendelea kuwatia presha Umoja wa Mataifa ili watii ombi lao. Kwa mwitikio huo wa serikali, Rear Admiral Nachuto akaona wazi kilichomleta hakiwezi kufanikiwa na anachokifanya hakina tofauti na kujitupa kwenye bwawa la mamba. Ila hakukata tamaa, akajaribu kuendelea na harakati zake, lakini sasa akaanza kuwatafuta zaidi marafiki zake wa zamani, hasa wajeshini, akijua wana nguvu ya kuweza kubadilisha hayo mazingira ya kupingwa, na wakiamua wanaweza kuituliza hata serikali isimfanye kitu. Mwaka mpya wa 2010 ukiwa umeingia katika miezi yake ya mwanzo, kukaanza misuguano kati ya naibu mkuu wa majeshi Jenerali Indjai dhidi ya mkuu wa majeshi Kamanda Induta, huku sababu kuu ya ugomvi wao ikiwa ni biashara ya madawa ya kulevya. Walikuwa wakigombania fedha haramu za biashara hiyo. Kila mmoja alitaka awe ndiye mwenye maamuzi zaidi na awe ndiyo mwenye kupata mgao mkubwa zaidi.
The Story Book.
Siku kadri zilivyozidi kwenda, joto la mgogoro baina ya naibu mkuu wa majeshi Jenerali Indjai dhidi ya mkuu wa majeshi Kamanda Induta likawa linazidi kupanda, na sasa nao wakaanza kuindana kwa malengo, atakayemuwahi mwenzake kummaliza ndiye atakayekuwa mshindi. Hapo ukawa mwanzo wa kuzaliwa makundi mawili, kundi linalomsapoti Indjai na kundi linalounga mkono Induta. Kundi la Induta lilihusisha mpaka kiongozi mkubwa wa kisiasa Carlos Gomes Jr. ambaye alikuwa waziri mkuu na pia rais wa chama tawala kwa wakati huo PAIGC. Inasemwa alikuwa na malengo yake binafsi ya kisiasa, ikiwemo kurejesha nguvu ya siasa au serikali dhidi ya jeshi. Kundi la Indjai lilihusisha wanajeshi tu, akiwemo Rear Admiral Nachuto ambaye alikuwa bado ofisi za Umoja wa Mataifa amejificha kwa wakati huo. Tarehe 1 Aprili mwaka 2010, kundi la Indjai likaelekea ofisi za Umoja wa Mataifa na kuweka shinikizo, wanataka wakabidhiwe Rear Admiral Nachuto waondoke naye, ambaye naye Nachuto akasapoti shinikizo hilo, kwa maana sasa kapata kundi analoelewana nalo na limekubali kumsapoti. Umoja wa Mataifa haukuwa na namna zaidi ya kutii amri na kumwachia Nachuto achukuliwe na hili kundi la kina Indjai. Na kuanzia hapo Rear Admiral Nachuto naye akawa sehemu ya uongozi wa kundi linalomuunga mkono Jenerali Indjai. Kundi hilo likaanza operesheni zake za kimkakati. Kwanza kabisa likajigawa katika vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kikiwa na jukumu la kwenda kumkamata waziri mkuu na kikosi kingine kiende kumkamata mkuu wa majeshi Induta pamoja na maafisa wengine 40 wa jeshi ambao ndio safu yake anayoitegemea. Operesheni hizo zote mbili zikafanikiwa.
Kile kikosi cha kwanza kikafanikiwa kumteka waziri mkuu na kikosi cha pili kikafanikiwa kumteka mkuu wa majeshi na hao maafisa wake waandamizi. Wote wakawa mikononi mwao. Baada ya operesheni hizo kukamilika tu, zikasambaa taarifa kuwa kuna jaribio la mapinduzi. Ila haraka Indjai na Rear Admiral Nachuto wakajitokeza hadharani na kukanusha kwamba hakuna jaribio lolote la mapinduzi, huku wakisema kinachoendelea ni mgogoro tu miongoni mwao wanajeshi na serikali isijali, iendelee tu na shughuli zake. Jambo hilo ni la kupita tu, watamalizana nalo wenyewe wanajeshi. Rais Sanya akawasiliana na Jenerali Indjai kuhusu waziri mkuu wake ambaye wamemkamata. Na rais akaahidiwa kuwa waziri mkuu huyo ataachiwa huru muda mchache ujao watakapomaliza kumhoji. Na kweli ikawa hivyo, walipomaliza kumhoji wakampeleka mpaka makazi ya rais. Ila mkuu wa majeshi Kamanda Induta na wale maafisa watiifu kwake wakaendelea kuwashikilia. Jeshi bado lina nguvu kuliko serikali ya Guinea-Bissau. Hivyo Jenerali Indjai akajitangaza yeye mwenyewe kujisimika nafasi ya ukuu wa majeshi, huku rais wa nchi akilazimika kubariki bila kujalisha ameridhika au la. Na mara kadhaa rais alimuomba Jenerali Indjai amwachilie huru Jenerali Induta, ila akawa anamkatalia. Alikaa naye kizuizini mpaka pale ilipopita miezi 8 ndiyo akamwachilia baada ya kujiridhisha sio tishio tena kwake. Tarehe 8 Aprili mwaka huo wa 2010, taifa la Marekani likawataja Rear Admiral Nachuto pamoja na Brigadier Jenerali Kamara kuwa wafalme wa madawa ya kulevya Afrika, baada ya kujiridhisha na matendo yao walioyafanya kati ya mwaka 2007 na 2008. Ila wawili hao wakakanusha na kuwataka Marekani watoe ushahidi kuthibitisha tuhuma hizo. Jenerali Indjai hakutajwa kwa sababu miaka hiyo iliyofanyiwa uchunguzi na kutolewa hizi tuhuma, yeye alikuwa bado na vyeo vya chini ndani ya jeshi, na hata kwenye hiyo biashara ya madawa ya kulevya uhusika wake ulikuwa ni mdogo bado ukilinganisha na hawa Rear Admiral Nachuto pamoja na Brigadier Jenerali Kamara. Sasa Jenerali Indjai akaanza mchakato wa kumrejesha Rear Admiral Nachuto katika nafasi yake jeshini, na hatua ya kwanza ilikuwa ni kufuta kesi yake iliyokuwa katika mahakama ya kijeshi, na hilo likafanyika kweli. Na baada ya hapo Indjai akamtaka rais afanye uteuzi kwa mara nyingine tena, Rear Admiral Nachuto akalie kiti cha mkuu wa jeshi la maji, na tarehe 8 Oktoba mwaka 2010 ikafanyika hivyo. Rear Admiral Nachuto akateuliwa kuwa mkuu wa vikosi vya jeshi la maji. Marekani ikaonyesha masikitiko makubwa sana na kulaani uteuzi huo. Ikajaribu kutia presha uteuzi huo utenguliwe, ila haikusaidia kwa sababu serikali ilikuwa ikiendeshwa kwa rimoti na rimoti iko kwa vigogo huko jeshini. Huu ukawa mwanzo wa Marekani kuandaa operation za kijasusi ili kuithibitishia dunia kuwa kweli hao viongozi wa jeshi wote ni vigogo katika biashara ya madawa ya kulevya. Na hilo likishakamilika, kitakachofuata itakuwa ni operesheni za kuvunja nguvu zao. Wakati huo wenyewe wote hawa, Rear Admiral Nachuto, Brigadier Jenerali Kamara na Jenerali Indjai, walikuwa hawana habari kuwa Marekani tayari imewaweka kwenye kilengeo inawashughulikia. Kwa bahati mbaya, wenyewe wakati huo wakawa wanazidi kupalilia biashara yao ya madawa ya kulevya, wakiwaza kufungasha tu mipesa isiyohesabika toka katika mavuno ya biashara hiyo haramu. Na mojawapo ya kazi yao ya msingi ilikuwa ni kuhakikisha mzigo ukishatoka Colombia na Venezuela na ukishafika hapo Guinea-Bissau, sasa wanaupokea na unakuwa chini ya uangalizi wao. Na wakati huu jukumu lao likaongezeka, ikawa wao ndio wenye dhamana ya kuutoa mzigo, kuusafirisha, kuupeleka mpaka nchi ambazo ndio mteja aliko, iwe ni Marekani, Ulaya au sehemu zingine za dunia. Wao wakawa ndio wanahakikisha mzigo unatoka Guinea-Bissau na kufika mpaka kwa mteja wa mwisho. Kipindi hiko walikuwa wakijiamini sana kutokana na uzoefu wa kutosha waliokuwa nao katika biashara hiyo.
Na ijulikane, safari za kuutoa mzigo hapo Guinea-Bissau kuupeleka kwa wateja nje ya taifa hilo ndiyo ilikuwa kipande kigumu zaidi kuliko kipande cha kuutoa mzigo Colombia na Venezuela kuuleta Guinea-Bissau. Kwa hivyo hata malipo yake kuutoa mzigo Guinea-Bissau kuupeleka kwa mteja wa mwisho yalikuwa yako juu kutokana na ugumu wa kazi hiyo waliokuwa wakiifanya. Guinea-Bissau ikazidi maradufu kunuka biashara haramu ya madawa ya kulevya hadi kupelekea mtaani kwa watu madawa ya kulevya kusambaa sana kama pipi. Hayakuwa yakiogopwa au kutazamwa kama kitu haramu, ilionekana ni kitu cha kawaida tu kabisa. Ilipofika mwaka 2011, Marekani ikaona imefika wakati wa kutekeleza operesheni ya kijasusi dhidi ya wafalme wa madawa ya kulevya wa Guinea-Bissau, kwa maana vigogo hao ndio walikuwa wanazidi kuwa tatizo na serikali ya nchi yao ilikuwa imeshazidiwa nguvu. Operesheni hizo za Marekani zilitekelezwa na kitengo cha kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya, Drugs Enforcement Agency, DEA. Mwaka huo huo 2011 kukaibuka msuguano ambao haukutegemewa baina ya maswahiba wawili, Rear Admiral Nachuto na Jenerali Indjai. Kilichowagombanisha na wao ni tamaa ya kupata fedha nyingi zaidi katika hii biashara ya madawa ya kulevya. Ni kama biashara hii haramu pesa zake zilikuwa na laana, wanaoziendea pupa lazima watake kutoana roho. Ilipofika mwezi Disemba mwaka 2011, mgogoro huo ukawa mkubwa zaidi kiasi kukazaliwa tena makundi ndani ya kundi lao, ambapo kulikuwapo kundi la Nachuto na kundi la Indjai. Tarehe 26 Disemba mwaka 2011, kundi la Nachuto likamuwahi Jenerali Indjai kwa kuvamia ofisini kwake na kumweka chini ya ulinzi.
The Story Book.
Waziri Mkuu Gomes Jr. alipopata habari ya kinachoendelea huko makao makuu ya jeshi, hakutaka kusubiria akamatwe pia, ingawa safari hii hakujihusisha na kundi lolote, ila kihoro cha mara ile alipokamatwa kikamfanya awaze kukimbia tu. Wakati huo Rais Sanya alikuwa amekwenda Paris, Ufaransa kwa matibabu na kumwachia nchi huyo waziri mkuu wake. Na huyu waziri mkuu Gomes Jr. aliamini kama kinachoendelea ni jaribio la mapinduzi, basi lazima na yeye yuko hatarini, kwa maana wakati huo ni yeye ndiyo kaachiwa nchi, na kwenye mapinduzi ni lazima aliyeshika nchi asakwe na kudhibitiwa. Basi mheshimiwa waziri mkuu Gomes Jr. akaamua akimbilie ubalozini, ubalozi wa Angola, akakae huko kusikilizia upepo unavumaje. Huko jeshini vijana wa Indjai wakapata taarifa mbaya kwamba mkuu wao ametekwa na kundi la Rear Admiral Nachuto. Basi haraka wakatoka na kuelekea makao makuu ya jeshi ambako walijua ndio yuko huko ameshikiliwa. Walipofika hapo kukaibuka mapigano makali na vijana hao wakafanikiwa kumkomboa Jenerali Indjai. Na walipomkomboa tu, hapo hapo wakaanza kumsaka Rear Admiral Nachuto ambaye ndiyo alimteka Indjai. Wakahaha kutaka wamkamate haraka kabla hajatoroka. Siku hiyo hiyo baada ya msako mkali wakafanikiwa kumkamata akiwa nyumbani kwake. Ushindi ukawa kwa Jenerali Indjai na kundi lake. Ikawa wakati pia kwa Jenerali Indjai na waziri mkuu kutoka hadharani na kuelezea kilichotokea pamoja na kuwahakikishia wananchi hali ni shwari na waendelee na shughuli zao za kujenga taifa. Rear Admiral Nachuto akatupwa gerezani na akawa amepoteza kila kitu. Sasa biashara ya madawa ya kulevya ikawa mikononi mwa Jenerali Indjai na Brigedia Jenerali Kamara, ila pengo lake Nachuto likawa likionekana. Na Nachuto alikuwa ni jembe sana katika uendeshaji wa biashara haramu ya madawa ya kulevya, ila kizuri hakikosi kasoro. Nachuto alisahau kwamba Indjai ndiye aliyemfanya afutiwe kesi mahakamani, ndiye aliyemfanya aishi kwa uhuru hapo alivyorudi mara hii Guinea-Bissau.
ndiye aliyemchukua na kumuingiza kwenye kundi lake na kumpa uongozi. Rear Admiral Nachuto alisahau kwamba Indjai alimshinikiza rais amteue tena katika nafasi ya ukuu wa vikosi vya jeshi la maji. Yote hayo Rear Admiral Nachuto aliyasahau, akamgeuka Indjai na kufanya jaribio la kummaliza. Lakini jaribio lake lilifeli na sasa yeye ndiye katupwa gerezani. Mwaka 2012 ukawa umeingia. Tarehe 9 Januari, taifa la Guinea-Bissau likapata pigo kubwa sana. Rais Sanya akafariki. Kwa mujibu wa katiba yao, spika wa bunge ambaye alikuwa ni yule yule Pereira akaapishwa kuwa rais wa muda mpaka pale uchaguzi mkuu utakapofanyika na kupatikana rais mpya. Siku ya uchaguzi ikachaguliwa kuwa tarehe 18 Machi mwaka 2012. Wagombea wakaanza kujitokeza na jumla wakafikia 9, ambapo wawili waliokuwa na ushindani zaidi ilikuwa ni waziri mkuu Gomes Jr na Kumba Yala, yule aliyekuwa rais katika kipindi cha mwaka wa 2000 mpaka 2003. Jeshi lilimtaka na kumuunga mkono Bwana Kumba Yala, ila walifanya hivyo kwa siri kubwa ili isilete maneno ndani na nje ya nchi. Kuna sababu kuu mbili zilizofanya jeshi la Guinea-Bissau kuchagua kumuunga mkono Bwana Kumba Yala. Moja, kabila lake lilikuwa na watu wengi zaidi jeshini na ndio kabila kubwa zaidi huko Guinea-Bissau. Mbili, walimuona Gomes Jr ni rafiki wa taifa la Angola na mtu hatari kwa biashara yao ya madawa ya kulevya. Gomes alikuwa na ukaribu mkubwa na taifa la Angola toka akiwa waziri mkuu. Mfano, aliwahi kusimamia kidete swala la Angola kuleta wakufunzi wake wa kijeshi hapo Guinea-Bissau kwa ajili ya kulifumua na kulisuka upya jeshi la nchi hiyo, na alifanikiwa hilo mwaka 2011. Viongozi waandamizi wa jeshi hapo Guinea-Bissau hawakufurahishwa, sababu malengo yake yalikuwa ni kuufumua mfumo ambao una maslahi kwao, hivyo walibaki na kinyongo naye. Na kwa upande wa biashara ya madawa ya kulevya, Gomes alikuwa akionyesha wazi anapinga kiukweli kabisa biashara hiyo, tofauti na viongozi wengine wa kisiasa waliokuwa wanafiki, wanapinga kiuongo uongo ili kujisafisha tu mbele ya macho ya dunia. Mfano hai, alipolifanya lile la kuleta wakufunzi wa Angola, ililenga kuunda jeshi jipya na kuvunja nguvu ya vigogo wa jeshi wanaoendesha biashara ya madawa ya kulevya. Sasa kiujumla, mtu wa aina hiyo akiwa rais, waliona atawasumbua kwa kuzidisha ushirika na mataifa mengine yatakayowapa upinzani zaidi. Mfano, walihofia ataunga urafiki na Marekani. Siku ya uchaguzi ikafika na matokeo yakatoka. Gomes Jr akapata asilimia 48.97 ya kura zote na Kumba Yala akapata asilimia 23.36. Na kwa sababu hakuna aliyekuwa amefikisha kupata zaidi ya asilimia 50, ikatangazwa uchaguzi utarudiwa kwa awamu ya pili na utafanyika Aprili 22 mwaka huo huo wa 2011. Ila Bwana Kumba Yala na wagombea wengine wanne wakapinga matokeo hayo kwa kudai kulikuwa na dhulma nyingi zilizofanyika kumpendelea Gomes. Na Kumba Yala akagoma kushiriki tena katika uchaguzi huo kwa awamu ya pili mpaka pale malalamiko yake yatakaposikilizwa na kutatuliwa, ili aamini uchaguzi huo wa awamu ya pili utakaofanyika utakuwa wa huru na wa haki. Jeshi nalo likapiga mahesabu yake na kuona kabisa Gomes Jr anakwenda kushinda hata katika huo uchaguzi wa awamu ya pili, na wao hawakutaka kulikubali hilo. Tarehe 12 Aprili jeshi likatekeleza mapinduzi dhidi ya serikali ya muda ya Pereira ili kupata mwanya wa kudhibiti Gomes asiingie madarakani katika uchaguzi utakaofanyika kwa awamu ya pili, kusiwepo tena uchaguzi. Jeshi likawakamata Gomes Jr na Pereira kabla hawajakimbilia balozini kujificha, na kisha wakatangaza wameangusha utawala wa kiraia pamoja na kufuta uchaguzi mzima na hakutakuwapo tena na uchaguzi mpaka mwaka 2014. Kila pande ya dunia ikalaani na kutambua mapinduzi hayo kama cocaine coup, mapinduzi yaliyofanywa na wanajeshi vigogo wauza cocaine, wauza madawa ya kulevya.
ambao wameingilia uchaguzi na kufanya hayo mapinduzi yao kwa lengo la kulinda biashara yao haramu ya madawa ya kulevya. Tarehe 16 Aprili mwaka 2011, jeshi likaruhusu kuundwa kwa serikali ya mpito. Limefanya hivyo kutokana na presha kutoka mataifa ya nje na isionekane jeshi linataka kuanzisha utawala wa kijeshi. Vyama vyote vya kisiasa vilishiriki katika mchakato huo kasoro kilichokuwa chama tawala PAIGC. Mwezi Mei mwaka 2011, rais wa muda akachaguliwa, ambaye alikuwa ni spika wa bunge na mgombea uraisi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo, aliyekuwa ameshika nafasi ya tatu katika ile awamu ya kwanza ya uchaguzi, Manuel Serifo Nhamadjo. Umoja wa Mataifa haukuacha hili lipite bure, ukawawekea vikwazo viongozi wa jeshi watano waliohusika na mapinduzi yale ya kijeshi ya hapa juzi, ambao ni Jenerali Indjai, Brigedia Jenerali Kamara, Meja Jenerali Mamadu Ture Kuruma, Jenerali Estavo Namena na Luteni Kanali Daba Nawalna. Hawa waliowekewa vikwazo hivi hawakustuka sana kwa sababu walilitegemea hilo. Sasa wakati huu nguvu ya jeshi ikaongezeka sana, na yawezekana ilikuwa ndiyo kubwa zaidi katika historia ya taifa hilo, kwa maana serikali ya Nhamanjo ilikuwa kibaraka wa wazi wa jeshi, ikijua iko madarakani kwa kuwekwa na jeshi hilo. Na hata upande wa pili wa biashara ya madawa ya kulevya nayo ikashamiri zaidi pengine kuliko wakati wowote ule katika historia ya Guinea-Bissau. Njia ya anga kusafirisha madawa kwa kutumia ndege ndiyo ikawa njia inayotumika sana wakati huu. Misafara ya ndege zikiwa zimesheheni madawa ya kulevya zikawa zikipishana tu kuingia na kutoka Guinea-Bissau. Hawa wafalme wa dawa za kulevya hapo Guinea-Bissau, kiwango chao cha kuwa tishio kwa Marekani na bara la Ulaya kikaongezeka, na hivyo mamlaka za wazungu wakazidi kupania kutekeleza kwa haraka ule mpango wao wa operation ambao wakati huo tayari ulikuwa umeshakamilika na wameshakusanya taarifa za kutosha, wanajua watapambanaje na kuuangusha mtandao huo wa wafalme wa madawa ya kulevya wa Guinea-Bissau. Wazo walilokuja nalo DEA ni kujifanya wao ni wawakilishi wa kundi la Revolutionary Armed Forces of Colombia, FARC. Wakajifanya wao ni sehemu ya waasi wa kundi hilo wanaotaka kufanya biashara ya madawa ya kulevya na biashara ya silaha, na hawa wafalme wa biashara ya madawa ya kulevya wa hapa Guinea-Bissau walilenga kuingia kwa gia hiyo ili wapate kuwaleta karibu na kuwasoma zaidi. Kitengo cha kupambana na madawa ya kulevya cha Marekani DEA katika operesheni hii walikuwa na malengo mawili. Moja, kukusanya shahidi za kutosha ili kuthibitisha tuhuma zao walizozitoa kwa hawa wafalme wa madawa ya kulevya. Ikumbukwe walipomtaja Rear Admiral Nachuto mwaka 2010, aliwataka kuweka ushahidi hadharani na sio maneno matupu. Mbili, lengo lao lilikuwa ni kuwakamata wakiwa hai ili kuweza kuwafikisha mahakamani na kujibu tuhuma zinazowakabili, ambapo ndani yake wakati kesi inasikilizwa, dunia itaweza kusikia na kuona kile inachowatuhumu nacho, ukweli wake. Na pia itakuwa ni namna ya kuwatisha wengine wanaojihusisha na biashara za madawa ya kulevya hapa Afrika, waone kushiriki biashara hiyo ni jambo la hatari na lenye madhara, na mwisho wake itakuwa ni mbaya. Kati ya wote, mlengwa mkuu zaidi kwao DEA alikuwa ni Jenerali Indjai, na aliyefuata kwa umuhimu ni Rear Admiral Nachuto. Mwezi Juni mwaka 2012, utekelezaji wa operation hii ukaanza kwa kuanzisha vituo vitatu maalumu, kimoja Lisbon, Ureno, na kingine Bogota, Colombia, katika ofisi zao za DEA, na kingine cha tatu kikawepo Dakar, Senegal, katika ubalozi wa Marekani. Operation ikaanzia Colombia. Timu ya maafisa wa DEA ikaingia mji wa Bogota na kuanza kazi, na wakati huo wakapata taarifa nzuri za Rear Admiral Nachuto kuachiliwa huru kutoka gerezani, na hivyo ikamaanisha ugumu wa kumchomoa gerezani haupo tena, watamkamata kirahisi huku raiani. Jenerali Indjai aliona pengo la Nachuto katika ufanisi wa biashara yao ya madawa ya kulevya. Na pia mara kadhaa Nachuto aliomba radhi kwa kosa la kujaribu kutaka kummaliza Injai. Hivyo Injai akaamua kukunjua roho, akamsamehe Nachuto. Ila hakumtaka rais amrejeshe katika nafasi yake ya kuwa mkuu wa jeshi la maji, ili asiwe tena na nguvu ya kijeshi itakayompa kiburi. Kwa hivyo atabakia kwenye uendeshaji wa biashara yao ya madawa ya kulevya tu. Hapo ikazidi kuwa habari njema kwa DEA, sababu vigogo hao watakuwa pamoja kama zamani, na hilo litasaidia kuweza kuwakwapua wote kwa wakati mmoja, yaani jiwe moja liue ndege wawili.
The Story Book.
Kule Bogota, Colombia, majasusi wa DEA wakaanza kuwatafuta mawakala wa jeshi la Guinea-Bissau katika biashara haramu ya madawa ya kulevya. Mawakala hao walikuwa ni wawili, mmoja Rafael Antonio Garavito Garcia na mwingine Gustavo Perez Garcia. Wote walikuwa ni raia wa Colombia. Waliwafuata ili kuanzisha nao mawasiliano kana kwamba wanataka kufanya nao biashara ya madawa ya kulevya na silaha. Walipowapata wakajitambulisha kuwa wao ni wawakilishi wa lile kundi la kiasi la FARC na wamewajua hawa jamaa kupitia washirika wao wa magenge mengine ya uhalifu. Na wakasema shida yao ni kufanya kazi na Guinea-Bissau kutokana na mafanikio wanayoyapata wenzao katika biashara ya madawa ya kulevya huko Guinea-Bissau, na wao wametamani kushiriki. Hawa mawakala wakawarudia vigogo wa biashara ya madawa ya kulevya wa Guinea-Bissau, na wakati huo Rear Admiral Nachuto ndio ameshikilia usukani. Alipofikishiwa ombi hilo likamfurahisha sana, kwa sababu anawajua FARC kuwa ni kundi lenye nguvu, hivyo akaona lazima watakuja na biashara nono. Hakujua kumbe ni mtego, watu hao ni majasusi wa Marekani na si wanakundi wa FARC. Basi akataka kuonana nao haraka iwezekanavyo ili mazungumzo yaanze. Na majasusi hao wa DEA wakasema ni vyema huo mkutano wao wakaufanyie Dakar, Senegal, wakidai wanaamini ni mahala salama zaidi na jirani kwa Guinea-Bissau, kwa maana nchi hizo zinapakana. Hiyo haikuwa na shida kwa upande wa Guinea-Bissau. Kumbe hawa majasusi wa DEA walitaka waonane na vigogo hawa wa biashara haramu ya madawa ya kulevya hapo Dakar, kwa sababu ni kituo chao cha kazi, na wanawavuta huko makusudi ili kuanza kuwaandaa kisaikolojia wazoee kukutana nao huko Dakar mara nyingi katika majadiliano ya biashara yao. Na kwao DEA itakuwa rahisi kutegesha kamera na vinasa sauti kwa ajili ya kutimiza lengo lao la kukusanya ushahidi. Mwezi huo huo Juni, wale mawakala, majasusi wa DEA na wawakilishi wa jeshi wakiongozwa na Rear Admiral Nachuto wakafika salama jiji la Dakar na kuonana kwenye hoteli fulani iliyokuwa imeshaandaliwa na DEA. Mambo kama kamera, vinasa sauti na vinginevyo vya kukusanya ushahidi vilikuwa vimekaa mahali pake kimaficho, vimetegeshwa vizuri na kunasa kila kinachoendelea. Hapo yakaendelea mazungumzo ya awali kwa siku kadhaa. Rear Admiral Nachuto alivutiwa sana kwa kuwaona hawa waliokuja ni wateja kweli, tena wamekuja na ofa nono. Hivyo akawaahidi kwa haraka wataendelea kujadiliana mpaka wafikie makubaliano mazuri ya kuanza biashara. Akarudi na timu yake nyumbani, huku DEA nao wakijifanya wanarudi Colombia kuwajuza wenzao wa FARC kilichojiri. Na katika makutano yao haya ya kwanza tu kabisa, majasusi wa DEA wakauona ulinzi mkubwa alionao Rear Admiral Nachuto. Alikuwa akilindwa zaidi ya rais. Kumbe ni jenerali wa jeshi tena mstaafu. Na hii ikawa ni moja ya kutia ushahidi kwamba jeshi lilikuwa likitumika vibaya. Aliporudi Guinea-Bissau, Rear Admiral Nachuto akaelekea ngome ya Amura ambayo ndiyo makao makuu ya jeshi la Guinea-Bissau. Alikwenda huko kuonana na Jenerali Injai. Akaambiwa na walinzi wake hayuko ofisini, ila yuko kwenye mti wake pendwa wa mkorosho aliyokuwa akipenda kukaa chini ya kivuli chake. Ni sehemu aliyokuwa anaipenda sana kukaa. Akaelekea hapo na kumkuta.
Kisha wakaanza mazungumzo yao. Akamwelezea kila kitu kilivyotokea kwenye mkutano huo aliotoka kuufanya. Katika mazungumzo ya biashara hiyo, kwa upande wa biashara ya madawa ya kulevya, taifa la Guinea-Bissau lilitakiwa litumike kama kitovu cha usafirishaji wa madawa ya kulevya kwenda soko la bara la Ulaya na Marekani. Na kwa upande wa biashara ya silaha, walichokitaka wale majasusi wa DEA ni kusaidiwa na jeshi la Guinea-Bissau wakati linanunua silaha hizo, lijifanye kama linanunua silaha kwa ajili ya matumizi yake, lakini kimagendo watazipeleka Colombia zikatumiwe na waasi wa FARC. Jenerali Injai akamwelewa na kukubali yote hayo, huku akimtaka mazungumzo zaidi yaendelee mara moja kwa haraka ili kujua watafanyaje biashara, mfano gawio lao litakuwa ni kiasi gani na mengineyo ya muhimu ya kujadiliwa. Naye Jenerali Injai alivutiwa nao sana hawa waliojiita waasi wa FARC kwa kuona wamekuja na dili nono la biashara mbili kwa wakati mmoja. Kumbe ni mnofu uliowekwa makusudi juu ya mtego wa panya. Basi wakaonana tena mwezi Julai. Mara hii wale majasusi wa DEA wakatua jijini Bissau kuonyesha nia yao ya dhati ya biashara hizo. Wakapokelewa na wanajeshi ambao wakawapeleka katika ofisi ya Rear Admiral Nachuto. Hapo hao majasusi wa DEA wakashuhudia uozo mwingine wa namna jeshi la Guinea-Bissau lilivyokuwa likitumika vibaya, kwa maana wao walikuja kama wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, ila walikuja kupokelewa na msafara mkubwa mno wa jeshi. Walipokutana na Rear Admiral Nachuto, wakaambatana naye kuelekea ngome ya Amura kuonana na Jenerali Injai, ambaye katika mazungumzo aliwahakikishia silaha watazipata na madawa ya kulevya yatafika huko Marekani na Ulaya kunakoonekana ni kugumu sana kupelekwa mizigo, ila wao wakajitapa kuwa wanapamudu. Kikao kikaisha bila ya kuwa wameafikiana. Mzozo ulikuwa bado kwenye kiasi cha malipo, walipane vipi? Na hawa majasusi wa DEA walikuwa wakifanya makusudi kurefusha hayo mazungumzo ya kubagain ili waendelee kuwasiliana na kuonana mara kwa mara ili wapate muda wa kuendelea kuwasoma zaidi. Basi majadiliano yakaendelea kwa njia ya simu, barua pepe na wakati mwingine kuonana ana kwa ana katika mataifa tofauti tofauti ikiwemo Colombia, Guinea-Bissau, Ureno na Senegal, huku washirika wakuu wa upande wa jeshi wakiwa ni 7, akiwemo Rear Admiral Nachuto na wale mawakala wawili wa Colombia. Wanne wengine walikuwa ni Manuel Mamadi Mane, Saliu Sise, Papis Njeme na Shami Yala. Na DEA wakawajumuisha hawa wanne katika orodha ya wanaotakiwa kukamatwa. Kufikia katikati ya mwezi Novemba mwaka 2012, DEA na mtandao huu wa biashara haramu ya madawa ya kulevya wa Guinea-Bissau wakawa wameafikiana sasa namna ya kufanya biashara zote mbili. Na mpaka muda huu hawa wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wa Guinea-Bissau walikuwa hawajastuka kwamba wanaozungumza nao ni majasusi wa Marekani wa DEA na si wanakundi la waasi la FARC. Makubaliano yaliyofanyika ilikuwa: 1. Biashara ya madawa ya kulevya itafanyika kama vile wafanyavyo mtandao wa hawa wauza madawa wa Guinea-Bissau na wateja wao wengine, yaani hawa majasusi wa DEA wanaojifanya ni waasi wa FARC watatakiwa kuyafikisha hayo madawa ya kulevya Guinea-Bissau. Halafu jeshi la Guinea-Bissau watakuwa na jukumu la kupeleka madawa hayo Ulaya na Marekani kwa wateja. 2. Katika biashara ya madawa ya kulevya wataanza kwa kusafirisha mzigo wa tani kilogramu 4,000 ili kwa hawa majasusi wa DEA wanaojifanya ni watu wa kundi la waasi la FARC waone ufanisi wa jeshi la Guinea-Bissau kwenye kusambaza mzigo. Baada ya kuona mzigo huo unavyokwenda, ndio sasa watasaini mkataba mwingine wa mzigo mkubwa zaidi, na kama mambo hayataenda vizuri, basi itakuwa mwisho wa biashara hiyo. 3. Wakakubaliana malipo yatagawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni malipo atakayopewa Rear Admiral Nachuto peke yake, na atalipwa dola za Kimarekani milioni 1 kwa kila tani moja atakayosafirisha salama. Na ni kwa sababu watatumia kampuni yake katika kutuma huo mzigo kuja Guinea-Bissau, Na pia watatumia maghala yake ya chini ya ardhi kuhifadhi mzigo huo utakapofika hapo Guinea-Bissau. Rear Admiral Nachuto alikuwa mjanja, aliwaambia hawa majasusi wa DEA kwamba maghala ya jeshi ambayo yalikuwa yakitumika kwa uovu kuwekea madawa ya kulevya sasa yamejaa, kwa hivyo atawapa yeye pa kuweka madawa hayo. Na kundi la pili itakuwa ni mtandao mzima sasa wa wauza madawa wa hapo Guinea-Bissau, ambapo ndani yake kuna gawio la viongozi wa kiserikali akiwemo mpaka rais wa mpito wa wakati huo. Hapo Jenerali Injai ndio alikuwa anapata mgao mkubwa zaidi katika hili kundi la pili. Jambo la nne walilokubaliana katika biashara hii ni kwamba katika biashara ya silaha hawa majasusi wa DEA watatoa fedha kuwapa jeshi kwanza, kisha jeshi ndio wanunue silaha kama vile wananunua kwa ajili ya matumizi yao. Halafu wakishazinunua watazisafirisha kuwatumia kimagendo waasi wa FARC huko Colombia. Tano, biashara ya silaha ndiyo itaanza, halafu biashara ya madawa ya kulevya itafuata mbele, ili usafiri utakaotumika kuleta madawa ya kulevya ndio utakaotumika pia kurudi na silaha kupeleka Colombia. Kwa hivyo silaha zinatakiwa kukutwa zimeshanunuliwa kwanza. Basi baada ya makubaliano hayo, mtandao wa wafanyabiashara ya madawa ya kulevya wa Guinea-Bissau ukawa unasubiri simu kutoka kwa hawa majasusi wa DEA wanaodhani ni waasi wa FARC. Upande wa DEA walikuwa wameshakamilisha ukusanyaji wa ushahidi muhimu waliokuwa wanautaka, ila sasa wakawa wanaanza maandalizi ya hatua ya pili ya operesheni yao, ukamataji sasa, kuwakamata hawa vigogo wa biashara ya madawa ya kulevya.
The Story Book.
Kwa ulinzi mkali walionao Jenerali Injai na Rear Admiral Nachuto, DEA waliona ni wazi itakuwa ni ngumu sana kuwateka au kuwakamata wakiwa katika ardhi yao ya Guinea-Bissau. Wakijaribu kufanya hivyo, ni lazima itatokea umwagaji wa damu na bado inawezekana hata wasifanikiwe, na hakika italeta shida kimataifa kutokana na kuingilia uhuru wa taifa hilo. Wanawezaje kwenda kuwakamata watu bila ya kulijuza taifa hilo? Na wakilijuza taifa hilo, lazima siri itavuja, kwa maana wanaopambana nao wote wako madarakani wakati huo. Kwa mantiki hiyo, inatakiwa akili kubwa zaidi kutumika, wawavute waje nje ya mipaka ya nchi yao. Na wakagundua Jenerali Injai ni mgumu sana kutoka nje ya Guinea-Bissau kwa sababu za kuhofia usalama wake binafsi. Angalau Rear Admiral Nachuto yeye alikuwa akiweza kusafiri. Na katika mpango wa DEA walikuwa wanataka kuwakamata hawa wawili wakiwa pamoja, na walilenga wawakamate wakiwa nje ya Guinea-Bissau, ila pia walijua hakuna nchi ambayo itakubali ardhi yake kutumika katika operesheni hiyo, kwani itaiingiza nchi hiyo katika mgogoro na Guinea-Bissau. Na kivyovyote vile wababe hawa wakikubali kukutana nje ya Guinea-Bissau, basi lazima itakuwa ni katika mataifa jirani kama vile Guinea au Senegal, na mataifa haya mawili yalishakataa kutumika katika operesheni hii. Sasa njia rahisi ya kutatua yote hayo ni kuwashawishi kukutana nao kwenye maji ya baharini, katika bahari ya kimataifa, nje kidogo ya eneo la bahari lililopo ndani ya mipaka ya Guinea-Bissau. Kwa hiyo hapo watakuwa hawajaingilia uhuru wa taifa lolote, kwani eneo hilo halimilikiwi na mtu, na itakuwa rahisi kwa wababe hao wawili kufika maeneo hayo kwa njia ya boti. DEA wakajipanga wabebe silaha nzito kwenye boti yao tayari kwa varangati la kuwakamata wababe hao, na walijua kukutana huko baharini kutawafanya vigogo hawa kuja na walinzi hafifu kulinganisha na ule ulinzi mzito wanaokuwaga nao siku zote wakiwa nchi kavu. Wakajiuliza sasa ni ushawishi upi watautumia ili kuwavuta hawa vigogo wote wawili waje pamoja. Wakaona watumie njia ya kuwaambia kuwa wamekuja na fedha za kununulia silaha kwa ajili ya kuwakabidhi. Wakajua wakishasikia wamekuja na hela watashawishika kuja wote wawili, maana kwenye pesa wote wawili hawaaminiani kabisa.
Na jambo zuri ni kwamba walipokubaliana kukutana sio mbali, hivyo hawatokuwa na uvivu wa kutuma wawakilishi, na pia ndio mara ya kwanza wanafanya biashara, kwa hiyo wataona ni vyema wawepo washuhudie kwa macho yao. Mwezi Februari mwaka 2013, simu iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na mtandao wa wauza madawa ndani ya jeshi la Guinea-Bissau hatimaye ikaita, na wakaambiwa tarehe 2 Machi hawa wateja wao wapya watakuwa wamefika katika eneo la bahari karibu na kisiwa cha Caravela, moja kati ya visiwa vya Guinea-Bissau. Furaha ikatawala ndani ya wanamtandao wa jeshi na kusubiria hiyo siku kwa hamu. Wakati huo kikosi maalum cha utekelezaji operation kutoka DEA kikiwa na makomando 50 kikaanza safari ya kutoka Marekani kwa njia ya maji, na kikosi hiko kilitumia boti binafsi ijulikanayo kama Al-Salehi. Tarehe 1 Aprili hawa majasusi wa DEA wakawa wameshafika eneo la tukio. Waliwahi kufika kwa siku moja kabla, na ikawa bora zaidi kwao ili kujiandaa vizuri na mtanange uliopo mbele yao. Kulipokucha tarehe 2, mtandao wa jeshi wa wauza madawa ukataarifiwa kuwa wateja wao wamefika na wanawasubiri. Baada ya muda kidogo, hawa majasusi wa DEA wakaona kwa mbali boti ya mwendo kasi ikija mwelekeo wao, na wakajua kuwa ndio hao vigogo wenyewe wanaokuja. DEA wakajiweka tayari zaidi. Boti ile ilipofika wakagundua hakukuwa na kigogo hata mmoja mule ndani, si Jenerali Indjai wala Rear Admiral Nachuto, bali walituma tu wawakilishi wao. Waliokuwamo kwenye boti hiyo walikuwa ni Njeme, Yala, Luis Sanya na Vasco Antonio Nasia. Basi wakazungumza nao. DEA wakawaambia wanahitaji sana kufunga biashara na mabosi zao, yaani Jenerali Indjai na Rear Admiral Nachuto, kwa sababu kuna mambo fulani watazungumza ambayo wanalazimika kuzungumza na wao na si wasaidizi wao, na pia wanahitaji hao mabosi waje siku hiyo hiyo, kwani wanataka kumaliza biashara leo leo na waondoke leo leo. Wawakilishi hawa waliotumwa wakamrudia Rear Admiral Nachuto na kumjuza kilichojiri, ila Nachuto akaonekana kusisitiza kwamba wao hawawezi kwenda, ila hawa hawa wawakilishi wao waliowatuma warudi tena waende wakamalizane nao. Wao hawana sababu ya kwenda, kwani hakuna wasichokijua wala makubaliano mapya katika biashara hiyo, na kama wakiona kuna vitu vya unyeti sana na vinahitajika mawazo yao ama maamuzi yao, basi wamrudie kwa simu na watashauriana nini cha kufanya. Wale majasusi wa DEA walipoambiwa haya majibu ya Rear Admiral Nachuto wakazidi kuchanganyikiwa, na wakati huo makomando 50 wako ndani ya boti waliokuja nayo, wana moto kwelikweli, wanasubiri tu amri ili wamalize kazi. Majasusi wa DEA wakajaribu tena kuwashawishi umuhimu wa mabosi wao kuwepo katika mkutano huu, ila jitihada zao hazikuzaa matunda. Na wakati huo muda nao ukawa unazidi kwenda, na matumaini ya DEA kukamilisha operesheni yake ikawa yanazidi kupungua. Jioni kabisa ndio Rear Admiral Nachuto akaonyesha kushawishika na kuwaita wasaidizi wake wamfuate ufukweni, ikiashiria ameamua kuja. Basi wakamfuata, na baada ya muda wale wasaidizi wake wakaonekana wakirudi, ila wamekuja na Rear Admiral Nachuto peke yake bila ya Jenerali Indjai. Walipofika wale majasusi wa DEA wakamuulizia Jenerali Indjai yuko wapi, na wakaambiwa alishapanga kuja, naye alikubali, ila dakika za mwisho kabisa alighairi kuja kwa sababu zilizoko nje ya uwezo wake. DEA wanaamini aliahirisha kwa sababu muda ulikuwa umekwenda sana, kunaelekea kuwa usiku. DEA ilikuwa na mpango mbadala, endapo mmoja wao hatokuja basi watamkamata aliyekuja, kisha watamtumia kama chambo kumkamata mwingine ambaye hajaja. Ila bahati mbaya sana muda haukuwa rafiki, kwani giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Kwa muda huo inasemwa kuwa Jenerali Indjai alikuwa ameshashtuka kwamba ule ulikuwa ni mtego, na ndio maana dakika za jioni kabisa akaahirisha kwenda. Basi Rear Admiral Nachuto akakaribishwa ndani ya boti ya wale majasusi wa DEA na kukaribishwa mvinyo kabla ya pesa kuletwa na kufunga biashara. Wakati akigonga mvinyo, ghafla akashangaa makomando 50 wanaibuka kutoka kusikojulikana na kumuweka chini ya ulinzi yeye na vijana wake.
Hapo Nachuto na vijana wake wakajua wamekwisha.
The Storybook.
Baada ya DEA kumtia nguvuni Rear Admiral Nachuto na vijana wake wakaanza safari kuelekea Cape Verde, na walipofika huko wakawapandisha kwenye ndege binafsi na kuanza safari ya kuelekea New York, Marekani, wawapeleke kujibu tuhuma zinazowakabili. Operesheni hiyo ikaendelea kwa siku mbili mbele mpaka kufikia April 4 wakawa wamewakamata wale mawakala wawili wa Colombia wanaofanya kazi na hawa vigogo wa Guinea Bissau. Pia wakawakamata Mane na Sise wakiwa wanajaribu kukimbia, walikuwa katika moja ya nchi ya ukanda wa Afrika Magharibi. DEA wametunza, hawajasema ni nchi gani. Taarifa zilipolifikia jeshi na serikali ya Guinea Bissau, wakalaani kilichofanywa na DEA na wakataka hao waliokamatwa waje kushtakiwa nchini mwao na si kwenda kushtakiwa huko Marekani. Marekani ikajibu kwa kusema haki haitotendeka kwa maana taifa hilo ni narco state na failed state, yaani ni taifa ambalo limeshakufa na taifa ambalo sasa linaendeshwa na vigogo wa biashara ya madawa ya kulevya. Watawezaje kuwahukumu wenzao? Tarehe 6 Aprili mwaka 2013 kesi yao ikaanza kuunguruma kule New York, huku mashtaka yakiwa ni yale yanayohusiana na madawa ya kulevya pamoja na kushiriki biashara haramu ya silaha kinyume cha sheria. Ikafika mwaka wa uchaguzi mkuu wa Guinea Bissau mwaka 2014, na muda huo bado kesi ilikuwa ikiendelea kusikilizwa. Tarehe 18 Mei mwaka 2014, mgombea wa urais kupitia chama cha PAIGC Jose Mario Vaz akaibuka mshindi wa kinyang'anyiro cha urais na kuwa mwisho wa utawala wa mpito wa Nhamanjo. General Indjai na jeshi zima wakatambua na kuheshimu mchakato mzima wa uchaguzi huo. Rais Vaz akawa na mtihani mkubwa sana mbele yake wa kudili na jeshi, hasa mkuu wake wa majeshi ambaye anatajwa sana kuwa ni mfalme wa biashara ya madawa ya kulevya na anaendelea na biashara hiyo hata baada ya mshirika wake kukamatwa na DEA mwaka 2013. Kipindi hiko kikubwa alichokifanya ni kuongeza umakini sana na kuimarisha ulinzi wake. Mwezi Septemba, Rais Vaz akaingia makubaliano na Jenerali Indjai kuwa apumzike, astaafu nafasi yake ya ukuu wa majeshi. Na sababu ni kutokana na yanayoendelea kusemwa juu yake. Na sehemu ya makubaliano yao yanayojulikana ni kwamba Jenerali Indjai ataendelea kuwa na ulinzi mkubwa hata baada ya kustaafu. Tena wanajeshi wa kumlinda atawachagua yeye mwenyewe. Na pia wakakubaliana akistaafu serikali haitomkamata na kumkabidhi kwa mataifa ya nje yanayomtafuta kama vile Marekani. Hayo wakakubaliana, lakini kuhusu swala la kuendelea kwa biashara ya madawa ya kulevya haijulikani waliafikiana vipi, ila biashara hiyo ilikuwa ikionekana kuendelea. Rasmi ikatangazwa kustaafu kwa Jenerali Indjai bila kutajwa sababu ya kuondolewa kwake, na Jenerali Biagu Nantan akachukua nafasi yake. Huyu naye alikuwa ni mtu wa kabila la Wabalanta na kuendelea kuwa kabila lenye nguvu zaidi jeshini. Jenerali Indjai akaelekea zake nje ya mji kuanza maisha ya ustaafu, ila mara kadhaa akawa anakwenda mji mkuu wa Bissau kwa ajili ya mambo yake binafsi ikiwemo biashara ya madawa ya kulevya. Ikumbukwe Brigedia Jenerali Kamara kwa kipindi hiki alikuwa bado yuko jeshini katika nafasi yake ile ile ya mkuu wa jeshi la anga. Tarehe 4 Oktoba mwaka 2016 kule New York, mahakama ikatoa hukumu ya kifungo cha miaka 4 mpaka 6.5 jela. Hukumu iliyotolewa kwa Rear Admiral Nachuto na wenzie, ila tayari sehemu ya kifungo hiko walikuwa wameshaitumikia wakiwa mahabusu, na ikategemewa kwamba kuanzia mwaka huo huo wa 2016 wataachiwa huru. Na wakiwa mahabusu na gerezani walionyesha nidhamu ya hali ya juu pamoja na ushirikiano mzuri wa kuelezea namna mtandao wao wa madawa ya kulevya unavyofanya kazi, na ikawa msaada mkubwa sana kwa DEA. Na hii ndio ilipelekea Rear Admiral Nachuto na wenzake kupewa vifungo vya muda mfupi kwa sababu ya ushirikiano huu walioutoa.
Na mwaka huo huo wa 2016, Rear Admiral Nachuto akaachiliwa huru na kurudi zake kwao Guinea-Bissau, na wenzie wakafuata kuachiliwa miaka ya mbele. Kufikia mwaka 2020 ikawa muda wa uchaguzi mkuu. Rais Vaz akaangushwa kwenye uchaguzi huo na rais mpya akawa Umaro Sissoco Embalo, ambaye akaendeleza makubaliano ya kumlinda Jenerali Indjai. Mwezi Februari mwaka 2021, Brigedia Jenerali Kamara akang'atuka katika nafasi yake na kuwa mtu wa mwisho kuachia nafasi ya juu jeshini, kustaafu katika lile kundi linalojulikana kama wafalme wa madawa ya kulevya Afrika. Mwezi Agasti mwaka 2021, Marekani ikatangaza rasmi msako wa kumtafuta Jenerali Indjai kwa makosa ya kushiriki biashara haramu ya madawa ya kulevya, na Marekani ikasema yeyote atakayefanikisha kukamatwa kwake atapewa zawadi ya dola za Kimarekani milioni 5. Serikali ya rais mpya Embalo ikajitokeza hadharani na kusema serikali yake haitomkamata wala kuruhusu yoyote kumkamata Jenerali Indjai. Na kwa sababu Guinea-Bissau wana sheria zao zinazoweza kumshitaki Jenerali Indjai, ikiwa kweli watabaini kuna ukweli wa tuhuma hizo, basi watafanya hivyo. Ila ulikuwa ni mwendelezo wa kumlinda Jenerali Indjai. Na Rais Embalo wakaonekana kuwa na ukaribu zaidi kuliko ukaribu aliokuwa nao Jenerali Indjai na rais aliyepita, Rais Vaz. Mwaka 2022 mwezi Februari, Rear Admiral Nachuto na wenzie baadhi wastaafu na baadhi walioko jeshini wakatekeleza jaribio la mapinduzi, ila bahati mbaya sana jaribio hilo likafeli na wote wakakamatwa. Rais Embalo akahusisha jaribio hilo la mapinduzi na mipango ya wafanyabiashara wa madawa ya kulevya katika kutaka kuiteka nchi. Akasema wafanyabiashara wa madawa ya kulevya walitaka kumuua yeye na waziri mkuu wake na kutaka kukamata usukani na kulifanya taifa hilo rasmi kuwa narco state. Jenerali Indjai, Brigedia Jenerali Kamara na jeshi zima hawakuhusika na jaribio hilo. Hao wanajeshi waliokuwa bado kazini na kushiriki jaribio hilo walishiriki kwa utashi wao, labda baada ya kushawishiwa na mastermind wa mapinduzi hayo, Rear Admiral Nachuto. Nachuto si wa kumwamini, anapinduka muda wowote. Rear Admiral Nachuto mpaka sasa ana miaka 76 na tangu alivyokamatwa mwaka wa 2021 baada ya kufanya jaribio hili la mapinduzi ametupwa gerezani, kawekwa gerezani na hatima yake haijulikani kwamba atafanywa nini. Hadhi ya Guinea-Bissau sasa bado inatambulika na mamlaka za kiusalama duniani kuwa ni narco state, ingawa wenyewe Guinea-Bissau wanakanusha hilo. Jenerali Indjai bado yuko uraiani akiendelea kulabata, na inasemwa bado anaendelea na biashara haramu za madawa ya kulevya, na jitihada za Marekani bado hazijafua dafu kumtia nguvuni kigogo huyu.
The Story Book.
Siku moja mtu mmoja alikwenda msituni, mkononi mwake amebeba shoka. Alipoingia msituni, miti ya msitu ikaambizana, amekuja tena yule mtu. Kwa maana ilijua yule bwana kila akija na shoka lake mkononi ataifyeka na kuiangusha miti mingi tu. Lakini yule aliyekuja kuikata ile miti, yeye hakusikia yale ambayo miti inasema, maneno ya uchungu. Miti ile sauti zake za kilio, yeye alisikia ni sauti nzuri za mziki wa msitu, upepo ukirindima katikati ya matawi ya miti na ndege wakisherehesha vizuri kwa sauti zao nyembamba. Lakini mti mmoja ukasema neno la busara la kuumiza, ukasema shoka lile linalokuja kutufyeka mkono wake ni mwenzetu. Lishike funzo hili kwa umakini sana. Wanaotumaliza ni wenzetu. Afrika imekuwa hivyo tangu kuanza kunakiliwa kwa historia. Naishia hapo, na kwa wenye mazingatio, wenye akili, yafaa kuwa funzo tosha.
Profesa Jamal Mustafa, Jamal April.
The Story Book.